Watoto wake wako wapi?
Wateseka.
Wako wapi?
Natesa.
Fungua macho yako.
Natesa.
Unawatesa. Wewe ni nani?
Mimi Jini Mahaba.
Jini Mahaba.
Yes.
Kutoka wapi Jini Mahaba?
Baharini.
Kutoka, fungua macho yako. Kutoka wapi?
Baharini, baharini.
Baharini.
Hey.
Umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Umetumwa na nani?
Watu wasiompenda.
Umetumwa?
Hawampendi huyu mama.
Watu hawampendi. Mko wangapi?
12.
Mko 12.
12. Hey.
Kazi yenu ni nini?
Kumtesa asipate kitu chochote, watoto wasisome.
Ongea kwa sauti, kuongea kwa sauti kubwa.
Kumtesa watoto wake wasisome.
Alafu wasisome.
Wanaishia form 4 2.
Wanaishia
4 2.
form 4 tu.
Yes.
Mnafanyaje kazi yenu? Mnafanyaje?
Yaani tunawaharibu.
Mnawaharibuje?
Kuna mwingine sasa hivi yuko chuo ana bleed. Anavuja damu mbaya.
Anafanyaje?
Ana bleed. Yuko chuo, alijitahidi akampeleka chuo, lakini tumeamua kumbleed, ana bleed kila siku.
Mmemfanyaje? Mnamfanyaje? Mnamfanyaje?
Tumevuta kizazi chake.
Mmewekwa sauti.
Tumemvuta kizazi chake.
Mmevuta kizazi.
Yes.
Mmekipeleka wapi?
Tunacho.
Mnacho wapi?
Ndio maana anavuja damu.
Anaitwa nani anayevuja damu?
Devota.
Kwa sauti.
Devota.
Devota.
Ndio.
Okay. Unasikia anachoongea huyu haya majini, anasema yako majini 12 yaliyotumwa na watu wasiompenda huyu mama. Na mtoto wake yuko chuo anavuja damu, anaitwa Devota. Wangapi wanasema afunguliwe? Wangapi wanasema majini yarudi kwa walioyatuma? Baba, kwa jina la Yesu nyosha mikono yako. Tunaungana sasa kuwaunguza majini 12 yarudi alikotoka yakawaangamize wao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haraka fire! Rudi, rudi kwa moto. Rudi. Msirudi tena. Muinue juu, tayari kashapona huyo. Hebu tuambie nini jana kilitokea kwa ufupi?
Kwa ufupi, ulivyotoka ulinikuta nimekaa pale, ukani point, ulikuwa na maji ukanipulizia, ukasema roho ya mizimu mwachie huyu mama na watoto wake.
Ndio. Ha?
Mimi nikawa nimedondoka, nikapoteza fahamu, nikaja huku mbele. Baadaye sijui kilichoendelea. Baada ya kuja kupata fahamu, ukawa unaniuliza kwamba watoto wako wameishia form 4, nikakwambia ndio.
Ukufahamu kilichoendelea?
Sikufahamu. Bali uliniuliza.
Sawa.
Ukaniambia mbona umetamka kwamba watoto wako wameingia form 4, wameishia form 4? Nikakwambia sijui kama nimetamka. Ukaniuliza una mtoto anaitwa Devota? Nikakwambia ndio. Ukaniuliza ana shida gani? Nikasema kwamba ana shida ya kuvuja damu kuanzia mwezi wa 10, ana bleed ndani ya miezi 5 mpaka leo.
Ukumbuka uliyasema?
Hapana.
Ukumbuki?
Hapana.
Hata moja ukumbuki?
Hapana.
Umesema kuna mtoto wako anaitwa Devota, anavuja damu, yuko chuo. Devota.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Anatoka damu.
Ndio.
Tangu lini?
Kuanzia mwezi wa 10.
Ulijua chanzo ni nini?
Alianza kusema tu kwamba tumbo linamuuma, akawa na bleed kuanzia mwezi wa 10. Sasa akawa anasema hiyo hali inajirudia rudia.
Hali inajirudia.
Ndio.
Mbona umesema hujui?
Yaani kila siku nanunua pedi, anakuja ananiambia mama naomba pedi.
Kila ananunua pedi ili ajisaidie vipi?
Kila siku nanunua pedi. Ndio.
Unajua chanzo ni nini?
Yaani anasema kwamba alianza tu kawaida, yani alikuwa anatumia siku zake kama kawaida, baadaye akaanza kubleed mfululizo. Kwa hiyo ni kila siku kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo ana bleed kila siku.
Kila siku.
Kwa kweli niliona nguvu ya Mungu ambayo ni ya ajabu. Kwa sababu kweli huyu mtoto yuko chuo kweli, na watoto wangu wote wanaishia form 4.
Na huyu naye aliishia form 4, lakini nilijitahidi nikamtafutia chuo.
Kwa huyo mtoto aliyesema Devota ni yupi?
Ni huyu hapa.
Ni huyu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba anatoka damu.
Ndio. Mungu ameniona leo, kwa sababu kama nimeteseka zaidi ya miaka 18, leo Mungu ameniona. Akaniambia, mama, kwani kuna nini? Nikamwambia utapokea uponyaji kutokana na tatizo lako la kublidi. Alinyamaza kimya, akaniangalia, hakunijibu kitu chochote. Akaingia chumbani kulala, na mimi nikaingia chumbani kulala, nikaomba kama kawaida. Asubuhi nilivyoamka nikamuuliza Devota, hizi ile tatizo lako bado unalo? Kwa sababu nilikuwa nanunua pedi kila siku. Akienda na boksi zima la pedi shuleni, ananipigia simu kwamba zimeisha, anajaribu kuomba hata matroni ampe, lakini baadaye anasaidia saidia mpaka anaporudi. Kwa hiyo kila siku kila dakika ni kuoga. Akaniambia, mama,
Yaani akichukua zinaisha nini zote?
zote pedi nanunua kila siku shilingi 2000 natoa kwa ajili ya pedi. Kwa hiyo yeye akishaenda nazo akirudi jioni lazima ninunue tena nyingine. Asubuhi nikamuuliza, tatizo lako bado unalo? Kwa sababu najua kwamba jana nimepokea muujiza kutoka kwa Bwana. Akaniambia, mama, pedi niliyovaa jana iko vile vile mpaka sasa hivi.
Iko vile vile vipi yani?
Yaani haina damu, haijachafuka, tumbo lilikuwa linamuuma hakuna. Yaani anasema kwamba ina maana damu imekata kabisa.
Embo wewe unafikiri nini kilisababisha damu ikaisha?
Yaani kwa kweli ni miujiza ya Mungu ambayo mimi mwenyewe najiuliza, nasema huyu Mungu acha aitwe Mungu.
Embu tupe sasa mwenyewe atuelezee vizuri. Jina lako, umri wako, umetokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Devota, nimetokea Tengeru na miaka 18.
Kwa sauti kubwa kabisa.
Naitwa Devota na miaka 18, nimetokea Tengeru.
Sawa, mama ameshuhudia mengi sana. Umesema ni kweli ulikuwa na shida hiyo ya kutoka damu hizo, kublidi hiyo kwa muda wote huo.
Ndio.
Ilianzaje?
Niliingia kwenye siku zangu, yani nikiingia kwenye siku zangu ni 3 mpaka 4. Lakini nikashangaa zimepitiliza kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza mpaka hiyo jana ndo ikakata.
Yaani zinapitilizaje? Yaani zinaendelea kutoka kila mwezi au kila wiki, kila siku?
Kila siku
Yaani anasema alishangaa kwamba alianza katika yule mzunguko wa siku zake, ile damu ya siku 1, 2, 3 mpaka 4. Sasa akashangaa inaendelea kila siku. Mpaka lini?
mpaka jana.
Jana.
Ndio.
Hem, tuambie hapo sasa, jana ilikatakataje pale? Ilikuwaje nini hiyo damu isiendelee tena? Hem, tuambie.
Mama alivyotoka kwenye maombi
Ongea kwa sauti kabisa kwa ujasiri.
aliniambia kuna muujiza utanitokea kwa sababu Nabii Malisa ameonyeshwa kitu kutokana na mimi hapa. Akanielezea, alivyonielezea mimi sikumjibu kitu chochote, nikaingia chumbani kulala.
Kwa nini hukumjibu?
Nilishangaa kwa sababu ni tatizo la siku nyingi, afu inakuwaje ghafla tu linaisha.
Okay.
Asubuhi nilivyoamka, kwa sababu kila nikiamka asubuhi lazima nioge. Nilivyobandika maji nimeenda bafuni, lakini nikakuta ile pedi haijachafuka.
Ukakuta
Nikakuta ile pedi haijachafuka, haina damu.
haijachafuka, haina damu.
Ndio. Nilivyorudi mama akaniuliza lile tatizo lako vipi? Nikamwambia nimeamka sijakuta damu wala sijachafuka na wala tumbo haliniumi tena.
Okay. Sasa wewe unahisi kwamba ni nini ambacho kimetokea kikasababisha hiyo damu isiishe? Yaani damu iishe katike. Ni nini unafikiri?
Ni kutokana na maombi ya jana ambayo mamangu alikuja kufanya huko.
Kwa sauti,
Kutokana na maombi ambayo mamangu aliyafanya huko.
maombi aliyofanya huko.
Ndio.
Unawaambiaje wengine kuhusu kilichokutokea wewe?
Naambia kila kitu kwa Yesu kinawezekana.
Hilo labda hilo tatizo, labda nikikuuliza, wakati una hiyo shida ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu naumwa, nashindwa kukaa darasani kusoma. Tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Okay. Unawaambiaje wengine kwa ufupi?
Naambiwa kwamba wakiamini Yesu anaweza kuwatendea miujiza.
Huyu mama, unafahamu kilichotokea jana? Tulikuwa tunaongea kwa habari ya roho, zile roho zinavyofanya kazi, ile kitabu cha Marko sura ya 5, kwa mapepo yanaweza yakasababisha mtu aishi katika maisha fulani asiyoyapenda. Baada ya maombi yale, mapepo yakalipuka, yakasema tumesababisha, tumekamata ukoo wao, familia yake yote, watoto wake. Yale mapepo yakaanza kueleza vitu vingi sana. Sasa kuna watu walikuwa wanafikiri hiki kinachoongelewa hapa sio kweli. Sasa mama amekuja na mtoto wake kwamba yale mapepo yaliyosema kwamba yalimkamata huyu mtoto yakasababisha damu, yakasababisha mwingine afanyie operation si wapi huko, yamezuia watoto wote wafike form 4. Watu wakawa wanafikiri labda ni maigizo. Sasa unaona kwamba yaliyokuwa yanasemwa hapa ni mambo halisi ambayo yanatokea. Nilikuwa naongea siri ya ulimwengu wa roho kwamba usipoufahamu ulimwengu wa roho unaweza ukawa unapata matatizo makubwa sana na akili yako haishtuki. Huenda kumbe kuna tatizo limeanza kwenye ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho. Kwa hiyo mambo yakatokea jana kwamba kuna ulimwengu ambao unasababisha matatizo. Kwa wote ni wanafunzi wazuri, mmejua kwamba matatizo sugu yanayojirudia rudia ambayo hayana dawa, usiumize kichwa, usikose usingizi, nenda kwenye ulimwengu wa roho. Ukisha upambana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili mambo yanakuwa mazuri. Tumeona somo. Amina wapendwa. Ninaongea na watu hapa. Ni vizuri sana kujifunza injili ya Yesu kwa matendo na kwa maneno. Theory and practical. Kwa tuliona kwamba ulimwengu wa roho upo. Kumbe unaweza ukasababisha mtu dada kama huyu kuendelea kutoka damu tu non stop. Sasa nataka watu wa Arusha niwahamishe kwenye ulimwengu wa akili. Mmeshatumia akili sana. Mahali ambapo hapatakiwa akili, nyie mnatumia akili. Sasa nawahamisha muingie kwenye ulimwengu wa roho. Shida ikitokea, ingia kwenye chumba cha maombi. Sema amina. Tatizo likitokea, acha kutafuta nani mchawi, ingia kwenye chumba cha maombi. Maana vita yetu si katika mwili, vita yetu ni katika roho. Kwa hiyo unapambana kwenye chumba cha maombi. Sema amina. Ukishaingia kwenye ulimwengu wa roho, ukitoka nje, utaanza kuona matokeo yanakuwa rahisi. Sema amina. Bwana wabariki sana. Wacha niwaombee baraka. Hebu tuwaombee baraka sasa. Nyoosha mikono yenu tuwaombee. Nyoosha mikono kila mmoja huko mbele. Haya mateso yasirudi tena. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namfungua binti huyu aende mpaka vyuo vikuu. Namfungua mama huyu uzao wa tumbo lake ukafanikiwa kuanzia sasa. Asante kwa nguvu yako. Mateso yasirudi tena. Biblia imesema mateso hayatainuka mara ya pili. Affliction shall not rise a second time. Say amen. Bwana abariki sana. Sasa mpe Yesu maisha yako kabisa, moja kwa moja. Uko tayari kumpa Yesu maisha yako
Nipo tayari.
kabisa?
Ndio.
Inua mkono wako kusema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo nakupa maisha yangu.
leo nakupa maisha yangu. Sitaweza kwa akili zangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu.
Sitaweza kwa akili zangu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu.
Nitakutumikia maisha yangu yote.
Nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen.